Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza jioni ya leo mahali popote ulipo Tanzania, mataifa jirani ya Tanzania, Kenya, Uganda, mataifa yote ya Afrika na ulimwengu wote kwa ujumla. Nao ujumbe katika jioni ya leo ambao Bwana Yesu amenipa nipate kuzungumza na watumishi wa Mungu mlioko duniani kote, ambao mnatenda kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu wetu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu amenipa ujumbe kwa ajili yako mchungaji, kwa ajili yako mtume, kwa ajili yako nabii, kwa ajili yako mwinjilisti, kwa ajili yako mtumishi yeyote ambaye uko duniani na unafanya kazi ya Mungu. Na ujumbe naomba unisikilize kwa makini. Ni ujumbe muhimu sana. Ni ujumbe ambao umebeba hatima yako. Na Yesu amenisisitiza kwa viwango vya juu sana ili nipate kusema na wewe. Na kabla sijachukua hatua ya kusema na wewe, naomba sasa na tujikabidhi mikononi mwa Mungu na ukabidhi wewe ambaye unanisikiliza, askofu, mchungaji na mtumishi yeyote ambaye unamtumikia Mungu aliye hai. Naomba sasa tunaweza tukaanza kwa maombi, halafu baadaye tuendelee. Bwana Yesu, libarikiwe jina lako. Asante kwa wema wako ulio mkuu juu ya maisha yetu. Umetupanda katika dunia ili tukaifanye kazi yako, e Bwana, ili tuyatimize makusudi na mapenzi yako Mungu uliye hai. Asante Yesu wa Nazareti, wewe ambaye umenihimiza sana e Bwana, umenihimiza kwa mzigo mkubwa e Mungu wa uzima, ili nipate kusema na watumishi wako e Bwana, wale ambao wanasimama mahali mahali, mataifa na mataifa, wanatenda kazi kwa jina lako Yesu wa Nazareti. Umewahurumia, umetuhurumia. Nawe ni Mungu usiyetaka tupotee, hivyo umelituma neno lako hili kwa ajili ya kutuponya, kwa ajili ya uzima. Asante kwa sababu uliahidi kuwa pamoja na mimi, na mimi najikabidhi mikononi mwako Mungu. Nitumie tu kama chombo chako e Bwana, ili nikaitende kazi yako hii ambayo umeituma, na nikafikisha ujumbe huu kwa ajili ya watumishi wako wote na watakatifu walioko duniani. Asante kwa sababu uko pamoja na mimi na hautanipungukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tumaini Kabuje, niko Biharamulo, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania. Naam. Nianze kwa kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari ule wa 16 na mstari wa 17. Tutasoma mistari mingi kadiri Mungu anavyotusaidia, ile mistari ambayo Bwana Yesu alinipa kwa ajili yako wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Ujumbe unasema onyo juu ya wachungaji, walimu, mitume, manabii, wainjilisti wanaohubiri habari au mahubiri yasiyo na faida katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu aliniambia niseme na wewe mhubiri, na wewe mtume, na wewe mwalimu, na wewe mwinjilisti, na wewe nabii ambaye yamkini unahubiri, unafundisha, unatabiri, lakini mahubiri ama mafundisho ama injili hiyo ambayo unaifundisha na kuihubiri haina faida yoyote katika ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Haina matumaini ya uzima wa milele. Katika kitabu cha Isaya 9:16 neno la Mungu linasema, kwa maana wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa sababu hiyo Bwana hatawafurahia vijana wao, wala hawatawahurumia yatima zao, wala wajane wao. Maana kila mtu ni mnajisi, dhalimu, na kila ulimi hunena upumbavu. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Unisikilize mtumishi wa Mungu ambaye umepata neema ya kunisikiliza katika jioni ya leo. Ninao ujumbe kwa ajili yako. Yesu amenituma niseme na wewe mtume, seme na wewe mwinjilisti, nabii, mwalimu na mchungaji, mahali popote ulipo duniani. Nikianza na watumishi wa Mungu mlioko nchi nzuri ya Tanzania ambayo Bwana ametupa, ametujalia amani ili tuifanye kazi yake. Bwana Yesu aliniambia wako watumishi wengi ambao wanaifanya kazi duniani kote, wanahubiri, wanafundisha, wanatabiri kwa namna mbalimbali ndani ya makanisa na nje ya makanisa, lakini aliniambia hiyo injili Haina faida yoyote katika ufalme wake, kwa sababu haina matumaini ya uzima wa milele. Akanieleza vipengele kadha wa kadha ambavyo jioni ya leo nitakueleza, mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Alinieleza maeneo kadha wa kadha, hasa vipengele vikuu vitatu ambavyo kimsingi ndivyo vinavyobeba injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunatambua Bwana Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa na kuokoa kilichopotea, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na tunafahamu Biblia inaeleza wazi kabisa sisi wanadamu kabla ya Yesu Kristo, kabla ya neema ya wokovu, wote tulikuwa tumepotea. Wote tulikuwa tumepotea, tunatembea katika uovu, tunatembea katika giza. Lakini yeye kama nuru alikuja ili tupate kuokolewa. Yes. Kwa injili yake aliniambia imebeba vipengele vikuu vitatu. Kama Roho Mtakatifu atakavyotujalia nitasema na wewe. Yesu alikuja akawa anahubiri watu kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umewajilia. Ufalme wa Mungu umewakaribia. Kwa injili ya mtumishi yeyote anayesimama lazima asimame na neno la toba kwa watumishi wa Mungu. Lazima asimame na neno la toba. Kwa nini toba? Kwa sababu wote wanadamu wengi kabla ya Kristo Yesu walikuwa katika giza nene, wako katika dhambi wanadamu wengi hata sasa. Yeyote ambaye hajampa Yesu Kristo maisha yake na kumfanya kuwa tumaini lake la milele na kuchagua kujifunza kwake ili apate kutembea katika mapenzi yake, huyo yuko gizani, amepotea. Kwa ili apate kuokolewa lazima apate injili ya toba ya kweli. Sasa kwa nini atubu? Kwa sababu ni mwenye dhambi. Analazimika kutubu kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Yesu alikuja kwa sababu hapakuwa na mkamilifu. Alikuja ili tupate kutubu. Alikuja ili tupate kutubu. Sasa yako maeneo, naomba unisikilize vizuri mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza katika jioni ya leo. Akaniambia kuwaambia watu tubuni bila kuwaeleza watubu nini haina maana yoyote katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwaeleza watu watubu, lazima kwanza uwabainishie, uwaambie watubu nini, waeleze dhambi, maana ya dhambi, dhambi ni nini, waeleze, fafanua dhambi ni nini, ili wajijue wao ni wa dhambi, alafu wachukue hatua ya kutengeneza, wachukue hatua ya kutubu. Na kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kugeuka. Huwezi ukatubu ama ukaacha kitu usichokijua. Ukijua hii ni dhambi, ukijua huu ni uovu, ukijua jambo hili alimpendezi Mungu, ndipo unachukua hatua nyingine ya pili ya kuacha. Unachukua hatua nyingine ya pili ya kugeuka. Sasa nisikilize mtumishi wa Mungu ambaye unafanya kazi ya Mungu. Inawezekana Biblia inasema kazi ya mtu itapimwa. Kazi ya mtu yeyote anayehubiri, anayefanya kazi ya Mungu duniani itapitishwa kwenye moto. Na kazi ikiteketea, utakuwa umeingia hasara. Mwinjilisti utakuwa umeingia hasara. Mtume utakuwa umeingia hasara. Nabii utakuwa umeingia hasara. Mchungaji utakuwa umeingia hasara. Yesu anasema kazi zetu zitapimwa. Unisikilize vizuri. Kwa hiyo akanieleza, waambie watumishi wangu wanaohubiri tu juu ya dhambi bila kuambia watu dhambi ni nini, dhambi ikoje, ni kwa namna gani mtu anakuwa yuko kwenye dhambi. Injili ya kusema tubuni, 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 acheni dhambi bila kubainisha dhambi ni kitu gani, dhambi ni nini, haina maana yoyote, haina faida yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu alikuja akafafanua dhambi. Enyi waandishi na Mafarisayo wanafiki, ambao mnajifanya wema machoni pa watu, lakini mioyoni mwenu mnawaza mabaya, mnawaza hila, mnawaza uuaji. Akawaeleza bayana. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akanieleza kwamba nikuambie wewe askofu, nikwambie wewe mchungaji, nikwambie wewe mtume ambaye unahubiri, nabii unayetabiri, lakini utabiri kulingana na matakwa ya mbingu, matakwa ya Kristo. Unisikilize. Yesu alikuja kutuonyesha dhambi. Yesu aliniambia kwamba waeleze watumishi wangu waifunue dhambi ni kitu gani. Mweleze mtu kwamba acha uzinzi, acha uuaji, acha wizi, acha uchoyo, geuka kutoka kwenye uchoyo, geuka kutoka kwenye hasira, geuka kutoka kwenye faraka, Kwenye masengenyo. Geuka kwenye uovu ambao unatembea nao. Mbainishie mtu. Leo hii kila mtu anasema tubu, acha dhambi, acheni maovu, acheni dhambi. Anayetenda maovu na anasema maovu, anayetenda dhambi na anasema dhambi. Kwa nini? Kwa sababu watu bado hawajajua dhambi ni kitu gani. Dhambi ni nini? Kazi yangu mimi mhubiri, kazi yako wewe mhubiri, nabii, mwinjilisti, mtume na nabii, unahitaji kuwafunulia watu dhambi ni nini, kueleza watu juu ya dhambi ni kitu gani. Waeleze dhambi ni kitu gani, kwa sababu leo hii mwenye dhambi anahubiri juu ya dhambi, anayetakiwa kutubu anahubiri watu watubu. Ndio maana dunia haituelewi watumishi wa Mungu. Ndio maana dunia haituelewi watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume na nabii. Tunafanya kazi ya bure. Yesu alinieleza na nashukuru kwa sababu alinifunulia haya ningali nina nafasi bado ya kuitenda kazi yake, ya kugeuka na kubadilika ili nifanye sawasawa na anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe mtumishi wa Mungu naye nisikiliza katika jioni ya leo, bado unayo nafasi. Bado unayo nafasi ya kugeuka, ya kutembea kwenye kusudi la Kristo Yesu, kutembea kwenye kusudi la Kristo Yesu. Sasa jambo la kwanza alilonieleza ni kwamba wewe mhubiri, wewe mwinjilisti, waeleze watu dhambi ni nini. Leo hii watu wako makanisani. Leo hii wenye dhambi nao wanaimba dhambi, nao wanahubiri dhambi, wanafundisha juu ya dhambi. Mzinzi leo hii anahubiri juu ya dhambi. Ni mzinzi kabisa na anatambulikana, hata wewe mchungaji unamjua ni mzinzi, lakini anaimba juu ya uzinzi, anaimba juu ya dhambi, kwa sababu hujambainishia uzinzi wake ni nini. Ndio maana anajiona yuko sawa, anajiona ana haki, anajiona anastahili. Nataka nizungumze na wewe mchungaji ambaye leo hii kanisani una wababa, una wamama walioko kwenye mitara. Yuko baba kanisani kwako ana wake wawili. Yuko mama ameolewa akaachika, akaolewa akaachika. Lakini bado ni mwimbaji, bado ni mzee wa kanisa, bado ni shemasi, bado ni mtumishi wa Mungu, bado anatumika kwenye madhabahu na hujamweleza, anajiona yuko haki. Ulipomwambia dhambi hajajua dhambi ni kitu gani. Ulipomwambia uovu hajajua uovu ni kitu gani. Yesu akaniambia, mchungaji, waeleze watu, fafanua juu ya dhambi, fafanua juu ya uovu, umwambie uovu.
Amen.
Biblia inaeleza wazi ya kwamba kila mtu mume imempasa kuwa na mke mmoja wa halali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke unapaswa kuwa na mume mmoja wa halali.
Amen.
Leo hii mwanamke umeacha mume wa kwanza, ukamwacha wa pili, ukamwacha wa tatu. Sikiliza, liko jambo Yesu alisema na mwanamke Msamaria pale kwenye kisima. Akamwambia mwanamke, mimi nimekuja, ninayo maji yanayokata kiu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia, kamuite mume wako aje. Yule mwanamke alijitambua ana wake wengi, alishindwa hata kutambua amlete mume yupi. Akasema sina mume. Yesu akasema umesema vema, kwa sababu hata sasa uliye naye sio mmeo. Nini alifafanua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe mchungaji ambaye unatumia fedha zako, unatumia muda wako, unatumia kila gharama, unatumia unafunga na kuomba, ukihubiri, unakwenda miji na vijiji, unakwenda mataifa na mataifa kuhubiri, lakini yamkini injili yako haina faida yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Injili yako haina matunda yoyote. Mungu anaona unafanya kazi bure. Mungu anaona unapoteza muda bure. Mungu anaona unatumia gharama zako bure. Maana hiyo injili haijaleta uzima mpaka dakika hii kwa watu wa Mungu. Haijaleta matumaini mpaka dakika hii kwa watu wa Mungu. Ni kweli umewaambia juu ya dhambi, lakini hawajui dhambi. Wangali wako bado kwenye dhambi, wangali wako bado ni vifungo, wako kwenye kifungo cha dhambi, ni watumwa wa dhambi. Lakini walipokuja, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hukuwabainishia dhambi ni nini. Wewe mwalimu, hujawafundisha watu dhambi ni kitu gani. Hujawafundisha watu namna ya kutoka kwenye hiyo dhambi. Wangali wamekaa mbele yako wana dhambi. Wangali wanakusikiliza wana dhambi.
Wangali wanaomba, wana dhambi, wanatembea kwenye uovu. Yesu akaniambia waeleze watumishi wangu duniani kote, wahubiri injili yenye uzima, injili inayobadilisha maisha ya watu, injili inayowafanya watu kugeuka, injili inayowafanya watu kutoka, injili inayowafanya watu kuacha, waijue dhambi, watoke kwenye dhambi, watengwe na dhambi. Wafafanulie dhambi ni kitu gani. Kama kuna mtu mzinzi, mwambie wewe ni mzinzi, huwezi ukaingia mbinguni, huwezi ukabarikiwa, huwezi ukamwona Yesu. Kama yuko mtu amekaa kwenye fitina muda mrefu, mweleze kwamba kwa kutokuwa na amani na ndugu yako na jirani yako, mbingu huwezi ukaikanyaga, sio mapenzi ya Mungu. Ungali bado unatembea kwenye dhambi, ungali unaimba, ungali unatoa, ungali unaomba, lakini bado uko kwenye uovu. Yesu hakutambui. Hata sasa anapiga kelele juu yako, anakwambia utubu. Mweleze mwizi huyu ambaye anaibia watu, huyu ambaye anadhulumu watu, mweleze ya kwamba ungali bado uko kwenye dhambi. Unapaswa kuacha dhuluma yako, unapaswa kuacha wizi wako, unapaswa kuacha uongo wako. Mweleze, mbainishie dhambi ni kitu gani, ili atoke kwenye dhambi. Yuko mtu ambaye anza sasa ni mtumishi, umemweka ni mzee wa kanisa, umeweka ni shemasi, umemweka ni mchungaji msaidizi, lakini ana mume asiye wa kwake, ana mke asiye wa kwake. Huyo mtu angali sasa anauza pombe, anauza sigara, anauza vitu vilivyo machukizo kwa Mungu. Huyo mtu angali anapoteza watu mpaka dakika hii, hujamueleza. Nikamsikiliza mtumishi mmoja kanaeleza, akasema kuuza pombe kwa mtu uliokoka sio dhambi. Akasema kuuza sigara sio dhambi, kwa sababu wewe unatafuta pesa. Nataka nikuambie, ukikaa chini ya mtumishi kama huyo, ungali hata sasa umepotea, ungali hata sasa unapoteza muda, ungali hata sasa hujui unachokifanya. Bado Yesu akija leo hautaenda mbinguni. Ni kweli unaitwa mtumishi, usifarijiwe kuitwa mtumishi, usifarijike kuitwa mtumishi wa Mungu. Inawezekana kuna nafasi ya utumishi ulionayo ndani ya kanisa, lakini kama hujaambiwa uovu ulionao, hata sasa huna tumaini la uzima wa milele. Bwana Yesu akaniambia, waambie wahubiri, waambie walimu, waambie manabii wote wanaotabiri, wasipotabiri kubainisha dhambi ni kitu gani, watu waijue dhambi ili watoke kwenye dhambi, ungali bado unafanya kazi bure. Wako watu wengi wameimba dhambi, dhambi, acheni dhambi, acheni maovu. Wahubiri wengi na walimu wamehubiri, wamefundisha juu ya dhambi, lakini bado wangali hata sasa watu hawajui dhambi. Wangali hata sasa hawajui dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nasema na wewe mtu wa Mungu ambaye unakaa ukifundisha watu, unaipandia madhabahu, unachukua muda wa watu wakusikilize, unachukua muda wa watu wakusikilize, wanatumia gharama, wanasapoti huduma ulionayo, wanasapoti misafara ulionayo, safari ulizonazo zinazoitwa safari za Injili, lakini wangali sasa wako kwenye uovu. Yesu akija hawatakwenda.
Amen.
Wewe mwenyewe hautakwenda. Kazi yako. Unisikilize mfano huu. Yesu aliniuliza jambo moja, akaniambia hivi, unao watu 500 ndani ya madhabahu yako wewe mchungaji, alafu Yesu akija hawa watu 500 wote wakaenda kuzimu. Je, utaitwa ulikuwa mtumishi wa nani? Utaitwa ulikuwa unamtumikia nani? Yesu akaniambia huyo sio mtumishi wangu, kwa sababu yeyote asiyezaa kwenye ufalme wangu sio mtumishi wangu. Akaniambia kwamba nikueleze mtumishi wa Mungu, wafafanulie watu juu ya dhambi, waeleze juu ya uovu, kwamba we mama ni msengenyaji. Kwa kusengenya kwako hutaiona mbingu. Wewe mama ni mwongo kwa njia hii na hii. Wewe mama ni mchonganishi. Kwa namna hii huna ushirika kabisa na Yesu. Toka kwenye kuchonganisha, toka kwenye uongo, toka kwenye masengenyo. We mama ambaye leo hii una mume asio wa kwako, mbingu haina uhusiano na hali ulio nayo. Yesu akija leo hutamuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine akaniambia, watu wengi wanazungumza kwa habari ya utakatifu, wamehubiri juu ya utakatifu, wamehubiri juu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umehubiri sana juu ya utakatifu, umewaambia watu iweni watakatifu. Yesu anataka ujitakase, lakini hata sasa watu hawako kwenye utakatifu. Hawajui maana ya utakatifu ni nini. Hawajui maana ya utakatifu ni nini. Hawaelewi unachoongea. Wanafikiri utakatifu ni kusema tu. Utakatifu ni maisha. Utakatifu ni utamaduni wa kimbingu unaomfanya mtu aishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Utakatifu ni kutembea kama Yesu anavyotaka. Utakatifu ni kutembea katika njia ya haki. Utakatifu ni kujitenga na uovu wa ulimwengu huu. Utakatifu ni kutoka katika njia mbaya ya upotevu. Utakatifu ni kutoka katika giza na kuja katika nuru. Utakatifu ni kufanya mapenzi ya Baba yako wa mbinguni. Akaniambia waambie watumishi wangu wanapohubiri juu ya utakatifu waeleze utakatifu ni kitu gani. Umeimba juu ya utakatifu, lakini hakuna utakatifu. Wewe mwenyewe unahitaji kutakaswa. Wewe mwenyewe unahitaji kuwa mtakatifu. Unahitaji maarifa ya kukufanya uwe mtakatifu. Unahitaji maarifa ya kufanya utakaswe. Unahitaji maarifa ya kufanya utakaswe, uoshwe kwa damu ya Yesu. Utakaswe. Akaniambia waeleze manabii, mmetabiri wengi, mmetabiria watu ambao hata sasa wako kwenye maovu. Hakuna unabii wowote usiogusa maisha ya mtu, usiogusa maisha ya mtu kumbadilisha afananie kama Mungu anavyotaka. Wewe unabii haukutoka kwa Mungu. Nataka nikwambie nabii ulioko duniani sasa, nikianza na wewe nabii ulioko katika nchi yangu ya Tanzania, ni kwamba ukimtabiria gari mtu aliye kwenye uzinzi, aliye kwenye ulevi, aliye kwenye wizi, huo unabii haukutoka kwa Mungu. Hakuna baraka yoyote ya Mungu, ya mwanadamu ya kimungu inaweza kukaa kwenye uovu. Siku moja Yesu akaniambia, unaposoma maandiko anasema itamfaidi nini mtu aupate ulimwengu wote lakini apate hasara ya nafsi yake? Hakuna faida yoyote ukihubiri ukamtabiria mtu juu ya magari, juu ya majumba, juu ya mafanikio, wakati hujagusa kwanza maisha yake ili yamfananie, hujatakasa, hujamwambia neno la utakaso, neno linalosafisha nafsi yake, linasafisha moyo wake, linasafisha maisha yake, bado hujalifikia kusudi la Bwana Yesu. Hujaipata nia ya Kristo Yesu. Nia ya Kristo watu watakaswe, wawe safi, waondokane na uovu, waondokane na dhambi, waondokane na uharibifu wa kila namna, maovu ya kila namna, alafu baraka za Mungu zikae juu yao. Wewe mwalimu, umewafundisha watu kubarikiwa, kuinuliwa, lakini hujawafundisha njia za utakatifu kuipata baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ni kanuni. Baraka ya Mungu ni kanuni. Hakuna baraka ya Mungu inayokuja tu. Hautalala na kuamka ukaipata baraka ya Mungu. Mungu atakuja kupe maelekezo namna ya kutembea ili upate baraka ya Mungu. Kama baraka yako imefungwa na dhambi, atakwambia uiache dhambi, uache uovu huu, acha hila zako, acha fitina yako, acha uzushi wako, acha uongo wako, acha anasa zako, acha ulevi wako, acha hila zako, acha unafiki. Alafu baraka ya Mungu itakaa kwenye utakatifu. Baraka ya Mungu itakaa kwenye ukamilifu. Nazungumza na wewe nabii unayenisikiliza katika jioni ya leo. Nazungumza na wewe mtume, mwinjilisti ambaye hukai nyumbani. Hukai nyumbani. Hata sasa inawezekana uko mahali unahubiri, uko mahali unafanya kazi ya Mungu, lakini nataka niseme na wewe, kama unahubiri juu juu, Yesu akaniambia kwamba hata mashetani yanataja juu ya dhambi, hata mashetani yanataja juu ya utakatifu, hata mashetani yanataja juu ya kutubu, yanasema tubuni, na yenyewe yanasema tubuni. Kwa hiyo haibadilishi chochote, na ndio maana ungali unahubiri sana, watu wako vile vile, hawajabadilika. Ungali unafundisha sana mwalimu, watu wako vile vile. Biblia yangu inasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kuokoka ni kufanyika kiumbe kipya. Yeyote aliyeisikia injili ya kweli, aliyejitambua ya kwamba yuko katika uovu, yuko katika dhambi, akaamua kutoka katika hiyo dhambi, katika huo uovu, masengenyo, fitina, hila, chuki, alafu akafuata vile Yesu anataka, lazima maisha yake yabadilike. Lazima njia zake zibadilike, mfumo wake wa kimaisha lazima ubadilike. Lazima ageuzwe, awe kiumbe kipya. Watu wakimtazama waseme hakika ameokoka. Sio yule mlevi, sio yule mwizi, sio yule mwenye hasira, sio yule mwenye fitina, sio yule mchoyo, sio yule mwongo, sio yule mchonganishi. Amekuwa mpole, amekuwa kiumbe kipya. Biblia inasema kwamba maneno yenu siku zote yawe na neema, yakolee munyu, yamfae anayesikia.
Utakuwa umeifanya kazi ya Mungu timilifu. Na kazi yako mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii, askofu itakuwa na thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe huu Bwana Yesu akasema nikwambie, mtu wa Mungu ambaye una bidii, yamkini una bidii nyingi lakini si katika maarifa. Kwa sababu hao ambao unawaongoza, wanaokuita baba, wanaokuita mtume, wanaokuita nabii, wangali hata dakika hii wako kwenye uovu, wako kwenye dhambi. Hakuna badiliko lolote la maisha yao. Hakuna badiliko lolote la maisha yao. Wanawaza maovu mioyoni mwao. Hata sasa wako kwenye fitina. Hata sasa wako kwenye chuki. Hata sasa hawana amani. Hata sasa hawana amani katikati ya jamii. Hawana amani. Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Nazungumza na wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba katika kuhubiri kwako waeleze watu hii ni dhambi, huu ni uovu, hili ni chukizo, huu ni uovu, ili watoto wanapoamua kumfuata Yesu wajue wanafuata, wanakwenda kuishi maisha mapya, wanakwenda kuwa na mfumo mpya wa kimaisha. Biblia inasema kwamba sisemi kwamba watoke duniani watahamishwa waishi nchi nyingine, hapana, lakini wajitenge na uovu, wajitenge, watoke kwenye giza waje kwenye nuru. Matendo yao yote yatendwe katika nuru, yapate kuonekana. Wawe tayari kukemewa, wawe tayari kukaripiwa, wawe tayari kuonywa. Biblia inasema kwamba watu wangu wameiponya jeraha ya watu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, lakini hapana amani. Yamkini mahubiri yako yamekuwa ya kuponya watu kwa juu juu tu. Ninayo maonyo mengi sana. Yesu akanipa maonyo mengi. Hili ni onyo mojawapo la kwanza. Nasema na wewe mtumishi wa Mungu, fafanua dhambi ni nini, watu waelewe. Fafanua uovu ni kitu gani, watu waelewe. Waeleze watu wajue namna ya kutubu. Wajue namna ya kutubu, wajue namna ya kujitakasa. Wanaposema mimi ni mtakatifu, ijulikane, watu wakimtazama wajue huyu ni mtakatifu katika mfumo wote wa maisha yake, kuanzia utu wa nje mpaka utu wa ndani. Wajue huyu amefanyika kiumbe kipya, huyu amegeuzwa na injili ya uzima, injili ya wokovu. Yesu akaniambia cha ajabu, akaniambia watu hawa wana bidii nyingi, lakini hawana faida yoyote kwenye ufalme wangu. Maana watu walioko kwenye makanisa yao, wale watu wanaowahubiriwa mpaka sasa hawajabadilika, mpaka sasa hawajageuka, mpaka sasa majina yao hayapo kwenye kitabu cha uzima. Hata sasa hawatambuliwi na ufalme wangu, siwajui. Na ndio maana anasema siku ile wengi watasema, Bwana Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Lakini atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui. Mungu akubariki. Hili ni onyo la kwanza ambalo nimefikisha kwako. Mbele za Yesu Kristo nimekwisha kunawa. Sina hatia kwako wewe ambaye umenisikiliza. Kwako wewe ambaye umetega sikio lako, umepata hii neema ya kunisikiliza. Umepata hii neema ya kupokea ujumbe huu. Umepata hii neema ya kusikiliza ujumbe huu. Naomba kama ni mchungaji, kama ni nabii, kama ni mtume, kama ni askofu, ni mwangalizi, nenda zungumza na wachungaji. Zungumza na watu walio chini yako, waeleze. Wewe ni mchungaji, fafanua mbele ya kanisa lako. Tafakari kuanzia leo kwa msingi wa neno la Mungu, dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kitu gani? Jue sana upate kuelewa kwa kina juu ya dhambi, alafu kawafafanue watu dhambi ni 1, 2, 3, 4, 5, ili wale watakao kuwa tayari kutoka kwenye hiyo dhambi basi wawe dhahiri, watoke, wafanyike viumbe vipya. Yesu apate kuketi katikati ya maisha yao. Yesu apate kuwa Bwana wao. Yesu apate kuwa mchungaji wao. Yesu apate kuwa kiongozi wao. Yesu apate kuwa nuru yao. Mungu akubariki sana. Ujumbe huu share na mwingine yeyote ambaye atanisikiliza, atausikiliza. Una faida wewe, nina faida mimi. Una faida kwa hao watu watakaosikiliza, ikiwa wataponywa na kuokolewa.
Una faida kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akubariki. Naomba tu kamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana Yesu, ninakuadhimisha, ninakuinua, ninakutukuza wewe uliyenituma niseme na watumishi wako hawa. Nimezungumza nao e Bwana, yamkini sikusema kadiri ambavyo ulitaka niseme, lakini Roho Mtakatifu aliye kazini, naomba endelea kuzungumza nao, endelea kuwafundisha Bwana kwa njia yoyote iliyo rahisi kukuelewa, iwe kwa mafunuo, iwe kwa ndoto, iwe kwa neno lako, kwa njia yoyote e Bwana, zungumza nao. Mtumie hata mtu mwingine e Bwana, zungumza naye e Mungu wa pekee, weka neno hili ndani mwake ili akapate kusema na watumishi wako hawa. Yamkini Bwana watasikia, yamkini Bwana watawasikizisha watu wako, nao watageuka e Bwana, nawe ufalme wako utakuwa na faida. Ufalme wako e Mungu wa pekee utapata faida kubwa kwa zile nafsi na roho za watu zitakazookolewa. Asante mwaminifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.